Yaani nilikuwa na buku lile lile. Na bado tena demu anaendelea kunikongoloa. Hii hatari. Japo sawa nimekula mzigo na mtoto fundi ana bao tatu si za mchezo. Lakini hii michuno imezidishwa. Soda. Biskuti. Bado juisi, bado na vocha humu. Hapo mimi naenda kumpanga vocha hamna.
Mbona umechelewa sana?
Na nimetoka mbali. Maduka huku mtaani hamna, nimeenda kule kwa Mchicha Moka kwa kina Kabuli libondoka kote. Vocha zimeisha.
Basi sawa. Mimi nikuache. Tutawasiliana.
Basi sawa, haina shida. Haina noma. Ah, hii hatari. Hapa njaa tu. Wow. 20,000. Asante. Jamani. Mbona kaniona hivi jamani mtu? Haya. Okay. Si. Anapiga. Anapiga. Hello baby.
Niambia mpenzi wangu.
Ah, salama tu mama watoto. Ah, asante sana.
Unajua
Naam.
nasema unajua naumia sana kuchelewa kupokea simu.
Ah, samahani mke wangu. Waga. Nilikuwa kuna kazi naifanya hapa ndo nimeiona sasa hivi simu yako. Samahani.
Sawa, jali.
Sawa. Nimeona 20,000 humu baby. Ni wewe ndio uliyeituma?
Ndiyo, kwa sababu nilikuwa wakati nimeomba vocha. Ulisema hapo nje ukiwa na mawazo sana.
Ah. Nashukuru sana.
Usijali, tuwe pamoja, kikubwa uaminifu.
Nashukuru. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Ila baby kuna kitu nataka nikwambie. Eh? Halo? Halo? Aya. Jamaa. Amekata kati nataka nikwambie vitu. Tuongee sasa hivi hapa jamani. Hmm? Shit. Ah. Shetani ameniingilia dili langu. Mbona sielewi? Ah. Oh, shit. Maya. Maya. Ah. Maya. Maya. Hebu tulia basi wewe mtoto. Ni wewe au?
Vipi maana mtoto mzuri umekaa umetulia huna wasiwasi. We mtoto, haki ya Mungu hemu. Mtoto mzuri. Si unanikumbuka mimi au umenisahau? Mimi naitwa Dr. Ugo bwana. Wewe umeumbwa wakati gani wewe mtoto? Maya. Ah. Mimi naitwa Dr. Ugo bwana. Ah, unajua nilikuwa niko Dar es Salaam. Sasa si unakumbuka kulikuwa kuna vita huko kati ya Ukraine na Urusi. Sasa mimi ndo nilikuwa nawatibia wale waliokuwa ambao kwenye upande wa vita ambao majeruhi, mimi ndo nilikuwa nawatibia. Sasa hivi nimerudi mapumziko, niko Dar es Salaam, sasa nimefika nyumbani. Kufika mpaka pale nyumbani, mama anasema bana ametoka sasa hivi. Sasa basi nitapambana naye popote nitakapomkuta. Kumlaza jicho na kuona mtoto unang'aa yule unatembea. Geuka jamani. Wewe. Haki ya Mungu. Mungu huyu. Huyu mtoto umeumbwa weekend. Yaani Mungu amepumzika. Alafu kipindi unaumbwa yaani ulikuwa hauna haraka, maana kuna wengine wanaumbwa hawajamaliza wanakimbia. Jamani, hongera kwa hilo mtoto. Wow. Jamani. Ah, Maya bwana. Hebu ingia katika ulimwengu wangu bwana.
Sio vitu vyangu.
Nitakukomesha. Haina neno. Naona hali ya hewa kamvua mvua. Ah, mama huyo.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Heli.
Heri.
Mkono umetulia jamani.
Tupo.
Mnakula nini nyinyi?
Tunajua kwa samaki nini vitu vingi.
Mnakula mali ya nchi.
Hamna.
Aisee, wewe ujambo? Ah, hongera. Wewe vipi bwana? Maendeleo yakoje bwana?
Salama ila muda tu.
Bana sasa hivi mimi nimerudi. Ah, si unajua sasa hivi nilikuwa mambo ya shule nilikuwa sasa hivi kama na wiki hivi. Ah, si unajua mambo yetu ya elimu kwa kusoma soma nini, nimefanikisha sana, nimesomea udaktari. Kwa hiyo ndio serikali ikaamua kuniteua kunipeleka Urusi. Si unajua sasa kuna vita kati ya Ukraine na Urusi. Ukraine na Urusi sasa hivi wana vita kali. Sasa kati ya wale majeruhi wale. Sasa mimi ndo nawatibia wale majeruhi wale.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo asante, ndo hali kama hiyo bwana.
Karibu.
Unajua mpaka serikali inakuamini hivi basi na huwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Ndio bwana. Kwa hiyo sasa ndo tuko hapa safi kabisa. Vipi mama, ulipata kamzigo kako jana?
Hamna, sijapata. Sijapata.
Nilimpa 40,000 mwanao, ya kakumi ka kwake, 30 ya kwako.
Hajanipa.
Wewe. Mimi umenifanya saa ngapi jamani?
Ah bwana, hebu kuwa serious bwana.
Hajanipa.
Kitu kimoja labda niongee. Mimi na wewe jana hatujakutana.
Tulionana lakini hujanipa hela.
Mimi na wewe tulikutana, hatujakutana.
Tulionana.
Sasa